Mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninayo furaha kubwa sana kuungana na wewe kwa njia hii ya TV ili tushiriki pamoja maneno ya Mungu, tujifunze, tupate faida katika ulimwengu huu wa sasa, alafu baadaye turithi uzima wa milele. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Na leo hii tena, kama jinsi ambavyo tulianza kipindi chetu, tumeongozana tena na mtaalamu wa akiba na uwekezaji. Naomba kabla hatujaanza nimpe nafasi akusalimu, alafu baadaye nitamleta tena kwako.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV. Nimeambatana na mama ili tuje tupeane maarifa namna bora ya kuweka akiba na kuwekeza, lakini pia tutapeana maarifa zaidi. Leo tutaangalia zaidi faida za uwekezaji. Karibu sana tujifunze pamoja.
Asante sana mpendwa mtazamaji wangu, naona umemwona mtaalamu wetu leo yuko tayari na atakuwa na muda mzuri tu sana wa kutufundisha na kutujuza yale ambayo yanatakiwa tuyajue. Napenda nikukumbushe, unajua wakati mwingine watu wengine wanafikiri kwamba mambo ya kuweka akiba ni mambo ya duniani, hayamfai pengine labda mtu ambaye ni mcha Mungu. Nataka nikwambie kwamba mambo ya kuweka akiba ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu tuko duniani, tunatembea duniani. Duniani kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya navyo kazi ili tumtumikie Mungu. Kwa hiyo kama tulivyojifunza katika mfululizo wetu tulipoanza mara ya kwanza, tulijifunza somo letu umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Lakini tulipokuja tena mara ya pili tukajifunza kanuni za kuweka akiba. Leo katika hicho kipengele tutakuwa na kipengele cha faida za kuweka akiba. Kwa hiyo tutakuwa na mtaalamu wetu wa muda mzuri tu. Tulijifunza katika mfululizo wetu. Kwa wewe mtazamaji ambaye ndio kwanza unajiunga na TV hii na ukalikuta somo hili, tulikuwa tumeanza na kujifunza umuhimu wa mwanamke kuweka akiba. Tukaona hata tu wanawake wa kawaida huwa wanaweka akiba. Lazima mwanamke unakuwa na akiba hata ya maji, akiba ya unga, akiba ya mboga, akiba ya hata wanyama, kuku. Na nikajifunza tena Mama Shimwela, nikaja nikagundua kwamba wanawake wa zamani ambao ni mama zetu walikuwa wanaweka akiba, wanachemsha mboga halafu wanaanika. Hizo mboga zitakuja kutumika wakati wa kiangazi, wakati ambapo sio tena wakati wa uzalishaji. Hata viazi wanaanika, hata mihogo, tukajifunza hata ndizi wanaweka akiba. Lakini nikajifunza kitu kingine tena, mama zetu walikuwa wanatufundisha vitu ambavyo watoto wetu wa sasa hivi wameviachilia. Tulikuwa zamani tunafundishwa kuweka akiba ya moto. Unakuta mtu unafundishwa kwamba ili uweke akiba moto, unaweka akiba moto utakaouwasha kesho asubuhi kukicha. Unajifunza pale kwamba utaweka gogo moja ama kuni moja, unaweka katika majivu, anakufundisha namna ya kuweka. Asubuhi ukiamka unafukua yale majivu, unaukuta moto. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la aibu sana mwanamke kwenda kuokoa moto nyumba ya jirani. Kwa hiyo mwanamke ambaye anapenda kuokoa moto nyumba ya jirani alijulikana ni mwanamke asiyo ambaye hana hekima. Kwa hiyo nilikuambia tangu mwanzo kwamba mojawapo ya hekima ya mwanamke ni kuweka akiba, akiba ya moto. Sio unaamka asubuhi, kuna watu wanaamka asubuhi anaenda mpaka nyumba tatu, ana moto naomba kuokoa moto, naomba kuokoa moto. Kumbe moto unaweza ukauweka akiba tena ukaukuta asubuhi. Lakini kabla hatujaendelea, mtaalamu wetu nikawa pia na tafakari. Nilipata ushuhuda wa mtu mmoja. Nyumba moja ilifiwa mtoto. Baba na mama wamefiwa mtoto wao. Lakini majirani walipojaribu kwenda katika nyumba ile, wakamkuta baba yule analia sana, anaanguka mpaka anajiangusha na anatoa sauti. Unajua wanaume huwa wanafiwa na wana uchungu, lakini hawawezi kutoa sauti, kulia mpaka kuanguka. Hawawezi, wana namna ambayo wanaomboleza. Lakini sasa yule alikuwa ni mtu ambaye analia kwa sauti na anaweza hata anajiangusha chini. Wale wakasema haiwezekani. Wanaume huwa hawalii huu mtindo anaolia huyu. Lazima kuna kitu kingine ambacho ni cha ziada. Walipofanya utafiti wakagundua pale kwenye msiba hakuna hata chakula.
Hakuna hata akiba, hata kununua jeneza, hata namna ya kuzika. Ni kweli kafiwa na mtoto wake, lakini sasa analia hana akiba. Kwa hiyo walipofanya wenzake michango kuchangiza nini, walipokuja kumweleza kwamba sasa hela za chakula zimepatikana na jeneza limepatikana, wakaona mfiwa ameanza kuchangamka. Sasa pale kilichokosekana ni akiba. Na yule mama wa kule ndani kule ambaye analia naye kafiwa kule hakushiriki kama msaidizi kumsaidia huyu baba kuweka akiba. Kwa hiyo tumejifunza pia kwamba Mungu ndiye anayetufundisha kuweka akiba. Kwa hiyo kuweka akiba ni jambo la kiroho kabisa. Tulisoma pale Mungu anatuambia tukajifunze kwa chungu, sitarudia hayo maandiko yote, lakini pia tuweke akiba kwa ajili ya watoto wetu, lakini tuweke akiba kwa ajili ya wana wa watoto wetu. Tulijifunza na kwamba ghala zetu zijae akiba ya kila namna. Tulisoma pale maandiko, lakini leo kwa sababu hatuwezi kurudi nyuma sana, lakini nataka nimkaribishe mtaalamu wetu kwamba kipengele tutakachozungumzia leo ni faida za kuweka akiba. Lakini tulipokuwa katika mfululizo wetu wa kanuni za kuweka akiba, kuna point kama mbili au mbili au tatu hivi ambazo hatukuweza kuzifikia. Kwa hiyo tukaziairisha kwamba tutaanza nazo hizo, alafu tutaendelea sasa na faida ya kuweka akiba. Karibu mtaalamu wetu ili tuendelee kuanzia pale ambapo tuliishia.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ningependa nitoe summary kidogo ya kile tulichojifunza kipindi kilichopita, ambazo ni kanuni za kuweka akiba. Nitazipitia kwa haraka haraka zile ambazo tulishazifafanua, sitazifafanua tena, ili nikupe mwanga ambaye ni mara yako ya kwanza kutusikiliza kwa siku ya leo. Tulijifunza kwamba kila jambo lina kanuni zake ili uweze kufanikiwa. Kuna kanuni za kumtolea Mungu, kuna kanuni za imani, lakini pia kuna kanuni za kuweka akiba. Kanuni ni mwongozo ambao utakuwezesha kufanya jambo fulani kwa usahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa niliongelea kuhusu kanuni ambazo ukizifuata hizi kanuni utaweza kuweka akiba zako vizuri kabisa. Niliongelea kipengele cha bajeti. Nikasema bajeti ni makisio ya mapato na matumizi yako. Kwa hiyo wewe utaweka mpango wa matumizi yako na mapato yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe unapata 500,000, wewe binafsi ndio utaweka mpango wako, unataka hizo hela zitumikeje. Na nikakupa mwongozo mzuri wa kufanya uweze kuweka mpango mzuri wa pesa zako. Ni jambo la msingi ni kuzingatia matumizi yale ya lazima ambayo usipoyatumia hauwezi kuishi. Lakini kuna matumizi yasiyo ya lazima. Kwa hiyo unapoweka uzito katika mpango wako, utaweka pesa nyingi kwenye yale mahitaji ambayo ni ya lazima, ambayo lazima utayatumia. Kwa mfano kama chakula, mavazi, ni vitu vya msingi kabisa. Kwa hiyo hivyo utaviwekea uzito katika mpango wako wa mapato yako na kwamba utatumia kiasi kikubwa. Lakini kuna matumizi ambayo mengine sio ya lazima sana, ambayo hata usipoyatumia tunaita luxury, hayawezi kudhuru maisha yako. Kwa hiyo
Luxury maana yake vitu vya anasa.
Vitu vya anasa. Vitu ambavyo kwa mfano kama kula ice cream au kunywa soda, Kwa sababu usipokunywa soda au usipokula ice cream sio kwamba utashindwa kuishi, lakini usipokula chakula utakufa na njaa.
hata soda.
Kwa hiyo kuna katika matumizi ya chakula pia yako yale ambayo ni ya lazima na yale ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo utaweka uzito wa mpango wako wa matumizi kulingana na umuhimu wa matumizi yake. Na unapoweka mpango wako huo wa matumizi na mapato, lazima ujiwekee fungu la akiba ambayo utabakiza. Usitumie chote kipato cha mwezi mzima, usitumie chote. Hakikisha unafanya juu chini kubakiza chochote. Kwa hiyo ni bora uishi chini ya kipato chako ili uweze kuweka akiba. Ukiishi juu ya kipato chako huwezi kubakiza chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukasema kwamba kanuni nyingine, lazima uwe na malengo. Uweze kuweka akiba kwa sababu kama huna malengo unataka kufanyia nini ile hela ambayo unaiweka? Lazima uwe na malengo, uyaweke kwamba mimi nina malengo. Nataka nijenge nyumba ya kuishi. Nina malengo, nataka niwe na usafiri. Nina malengo, nataka niweke uwekezaji katika hisa au katika UTT zinizalishie zaidi kwa ajili ya uzee wangu. Kwa hiyo ukishakuwa na mpango, ule mpango ndio utakusukuma sasa na utakulazimisha sasa wewe kujiwekea akiba. Lakini kama huna malengo yoyote, utapata 500,000, hauna malengo nayo. Utaishia kula yote, utaishia kuvaa yote, kwa sababu huna malengo yoyote ya baadaye kwamba ubakize chochote. Lakini tukasema kwamba pia lazima ujitengenezee tabia ya kuweka akiba. Kuweka akiba sio jambo rahisi kama ambavyo tunafikiria. Ni jambo la kujilazimisha. Kwa sababu binadamu tulivyoumbwa, tumeumbwa kuishi kwa raha. Hamna mtu anataka kujitesa. Kwa ili uweze kuweka akiba, lazima ukubali kwanza kujitesa ili baadaye uje unufaike. Waswahili wanasema unachumia juani ili baadaye uje ule kivulini. Kwa hiyo lazima ujiwekee utaratibu wako kwamba mimi kwa sasa hivi lazima nikubali kujitesa, kuishi chini ya kile ambacho natamani kuishi ili baadaye niweze kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa hapa kwenye kujijengea tabia, wataalamu wamefundisha kwamba tabia yoyote unayoitamani ukiwekea mkakati na ukaifanyia mazoezi kwa miezi 2 mfululizo inageuka inakuwa tabia yako.
Kwa miezi miwili.
Miezi 2 mfululizo Unafanya kile kitu Kwa kujitahidi, kwa kujilazimisha.
Unafanya kile kitu. Unajitahidi.
Tabia yoyote iwe nzuri au mbaya unataka kuiacha, ukiifanyia mazoezi miezi 2 mfululizo unafanikiwa, unatoka hapo. Kwa hiyo jitengenezee tabia. Sio kitu rahisi kuweka akiba, lakini inabidi ujitengenezee tabia kwa ulazima na umuhimu wa akiba ambao uko mbele yetu. Lakini pia nikasema kwamba anatakiwa ufuatilie matumizi yako. Yaani uwe na daftari. Kuna msemo kwamba mali bila daftari hupotea bila kujua. Sasa wewe umejiwekea mpango wako wa matumizi kwamba mimi nitatumia 300,000, nitasave 200,000. Sasa unajikuta kumbe huku nyuma ulitumia zaidi ya 300,000, huna habari. Kwa hiyo inabidi ufuatilie matumizi yako. Je, nilitumia kile nilichoandika? Na je, nilibakiza kile kilichobaki? Na ili uweze kufanya vizuri, toa kabisa ile akiba yako kabla hujaanza kutumia zile pesa. Peleka sehemu ambayo ni salama. Kwenye mfumo rasmi wa kuweka pesa. Weka huko akiba yako. Ile inayobaki ya matumizi endelea kuitumia. Usichanganye pesa zako za matumizi ya kawaida na za akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hapo ya uwe na daftari. Watu wengine mtaalamu wetu hajui kuandika, na sasa labda uko hata jikoni utakuwa unaandika tu.
Hata njia rahisi, wewe tenga zile hela zako za akiba, ziweke pembeni, zibaki za matumizi yako.
Yaani nitenge za pembeni zile.
Uzitenge za akiba zisikae kana wewe pamoja.
Hapo sawa. Maana wengine hajui kuandika.
Ndio. Kanuni nyingine ambayo itakusaidia ni zingatia gharama za msingi kwanza kabla ya zingine. Nimeiongelea pia kwenye bajeti. Unatakiwa uzingatie kwanza uzito unapopanga matumizi yako, kitu gani cha lazima, kitu gani unaweza kukikata ili uweze kusave pesa zaidi. Kwa hiyo kanuni nyingine pia na ni kuepuka kwenda na kipato chako, yani mfumuko. Umepata cheo kazini, umeongezwa mshahara. Sasa mtu mwenye hekima akiongezwa mshahara anaweza akaamua kuishi standard ya maisha ile ile aliyokuwa anaishi mwanzo. Kipato kimeongezeka, lakini anaishi maisha yale yale ya mwanzo, ili ajiwekee akiba zaidi. Kama alikuwa anaweka 10%, sasa hivi ataweka 20% akiba.
Ndio.
Hiyo itamfanya akiba zake ziweze kukua kwa kasi, ili baadaye aweze kuwa na mtaji mkubwa zaidi ambao ataweza kuuwekeza na utamzalishia faida nyingi zaidi. Hapo baadaye ataishi na atatumia anavyotaka, kwa sababu tayari amekuwa na mtaji mzuri na msingi mzuri. Lakini sio mtu unapandishwa cheo au kipato kinaongezeka, unaongeza kila aina matumizi, kuanzia chakula unaongeza gharama, mavazi unaongeza, kila kitu kinaongeza. Kwa hiyo hata lile ongezeko la kipato chako linakuwa halionekani na huwezi kutoka hapo ulipo. Unakuwa mtu ambaye unafanya kazi miaka mingi, umepanda cheo, lakini hauendelei, maana kipato chako hakiongezeki kwa sababu kile kilichoongezeka unakitumia chote. Kwa hiyo hapo zingatia sana kutokwenda na kupandisha maisha kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, kanuni nyingine na inasema kwamba usifanye haraka maamuzi ya kukopa mikopo. Mikopo ni jambo zuri sana, lakini inatakiwa ifanywe kwa hekima sana. Sio umepata shida kidogo tu unakimbilia kukopa hela za haraka za riba Kubwa. Mikopo inarudisha nyuma na inaleta umaskini kama usipozingatia kanuni za kukopa. Ziko kanuni za kukopa. Unapotaka kukopa lazima ujue kwamba je, ni kweli na uhitaji wa mkopo? Na je, huu mkopo gharama zake nikilinganisha, nikipimanisha na biashara nayoenda kufanya. Je, hii biashara inaweza kalipa mkopo pamoja na riba na bado nikabaki na faida? Lakini ukipiga mahesabu ukaona kwamba hiyo biashara hairudishi ile mkopo na riba na gharama za mkopo na kukuachia kitu, huo ni kujitwisha mzigo ambao utaenda kukurudisha nyuma. Kwa hiyo sio vizuri sana kufanya haraka kukimbilia kwenye kukopa. Kwa hiyo mikopo yani ni ya kuiogopa. Sasa mtu anakopa anaenda kulipia ada kutokana na akiba, lakini usichukue mkopo kwa ajili ya kulipa ada.
Kwa hiyo kumbe mkopo unatakiwa ukikopa unahakikisha unatumia katika kitu kinachozalisha.
Kinachozalisha
Tena kinatakiwa kizalishe zaidi ya ile riba unayolipa.
zaidi ya riba unayolipa. Lakini ukachukua mkopo ambao hauzalishi, utakudidimiza na utakuleta kwenye umaskini kuliko ambavyo hata ungeacha kukopa ukakaa na shida yako.
Tena hapo mtaalamu wetu, ni vizuri pia tuongee na wanawake. Wanawake wengine wanaenda kukopa kwa mkumbo. Anaambiwa hivi, tumeambiwa tutengeneze kikundi cha watu watano. Ingia mwaya. Ingia mwaya, umepata neema.
Tukope. Lakini hana malengo yote.
Hana malengo, hana biashara, hana kitu cha kufanya, hajawaza chochote, lakini ameingizwa na wenzake kwenye kikundi.
Hana biashara, hajawaza chochote. Anachukua mkopo ndio anaanza kusema sasa nitaufanyia nini?
Anachukua mkopo, nitaufanyia nini? Mwingine anachukua mkopo anaenda kuweka kwenye sanduku.
Unaona sasa.
Unaona? Sasa inakuwa ni shida. Alafu pia yani hili jambo na nafikiri na lenyewe linahitaji elimu yake.
Kweli kabisa.
Hasa mikopo, kuna watu wengine wameacha Mungu kabisa, wengine ndoa zimewashinda kabisa, wengine wameugua magonjwa mapresha na nini kwa sababu ya mikopo.
Ndio. Ndio. Wamekataliwa na jamii kwa sababu ya kudhulumu pesa za watu.
Wamekataliwa na jamii Kweli kabisa. Kumbe kila kitu ukikifanya nje ya elimu na kanuni zake mahali pabaya.
Elimu na kanuni utakwama Ndio.
Kabisa.
Kanuni nyingine ni kiasi. Unajua kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu katika mambo yote. Kwa hiyo hata kwenye kuweka akiba lazima uwe na kiasi katika kutumia. Yaani unavyotumia matumizi yako, hakikisha kwamba yale matumizi yako yanaendana na kipato chako na matumizi yawe chini ya kile ambacho unaingiza. Na hata kama unatoa misaada kwenye jamii inayokuzunguka, hakikisha sana unatoa kwa kadiri ya ulivyobarikiwa, usitoe zaidi. Tunaambiwa kwamba tusinie makuu kuliko itupasavyo kunia. Unakuta mtu Mungu amekuinua katika familia, katika ukoo, ndio ni vizuri kusaidia, na neno la Mungu linatuagiza kwamba tusaidiane, lakini fanya kwa kiasi. Unakuta mtu anasomesha familia, ukoo karibu wote, mtaji wake haujakuwa vizuri. Ndio unafanya kitu kizuri kusaidia, lakini umekiuka kanuni za kibibilia na kanuni za kiuchumi kwamba unatakiwa ufanye kwa kiasi. Kwa hiyo unatakiwa hata unavyotoa misaada, toa kwa kiasi ambacho hakita athiri mtaji wako na ukuaji wako wa uchumi, cha uwezo wako,
Yaani kiasi kile cha uwezo wako, ambapo ukifanya kuliko kiasi chako utaanza kunung'unika, alafu mtaji wako utaisha
Utaathiri, utanung'unika, lakini pia utaathiri mtaji wako na uchumi wako hautakuwa, na Mungu hatakuwa nawe, kwa sababu Mungu haridhii mpumbavu.
kabisa. Unajua hata katika kile kitabu cha Kutoka, yule mkwewe Musa, Yethro, alimwambia Musa, kwa nini unakaa kwa watu hawa tangu asubuhi mpaka jioni?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia bila shaka utadhoofika wewe na watu wako.
Na watu wako.
Kwa hiyo kumbe pia ukifanya kuliko uwezo wako unaweza ukajikuta wewe mwenyewe umedidimia na wale unaowasaidia nao wamedidimia.
Na unaowasaidia nao Ndio kabisa.
Lakini hapa pia tunaweza tukapata neno la Mungu katika kile kitabu cha Warumi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, Warumi 10
Sura ya 12, kitabu cha Warumi.
mstari wa 3 mpaka wa 8.
Tuangalie pale, unajua tunajifunza kwamba ukifanya pia zaidi ya uwezo wako pia unaweza ukajikuta tena umeangukia katika jambo ambalo sio sawa sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Kitabu cha Warumi Mstari, nianzie mstari wa 3.
Warumi 12 mstari wa 3. Ndio.
Anasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo anasema awe na nia ya nini? Ya kiasi.
Kiasi. Yaani ufanye kila kitu kwa kiasi na usizidishe uwezo wako.
Mahali pengine neno la Mungu linasema kwa kadri, kwa kiasi kile ambacho umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo inabidi kuwa makini sana.
Hapo ni neno la kuzingatia sana, kwamba kila kitu kinatakiwa kiasi.
Neno la kuzingatia sana. Kila kitu kinatakiwa kiasi.
Ukizidisha inakuwa tena shida.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo kiasi.
Kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nitaenda kuongelea kanuni nyingine kwamba weka akiba yako mbali ambapo sio rahisi kuichukua kirahisi. Na ndio maana kuna hii mifumo ya kuweka pesa kwamba ukiwa na akiba yako usiweke kwenye kibubu ndani, ukatengeneza kiboksi umeweka ndani. Kwanza sio salama, panya anaweza kula. Lakini pia ukiweka hela ndani zinakuwa karibu sana kiasi kwamba zinakupa ushawishi, hata ukipata shida ni rahisi kuzitoa. Kumbe unashauriwa kuweka kwenye mfumo, aidha benki au UTT au SACCOS au akiba. Kwanza kuweka kwenye mfumo itakusaidia, ile pesa yako itazaa. Lakini hiyo pesa yako unaweka kwenye mfumo inakutengenezea historia nzuri kwamba wewe ni mtu unaweka akiba ambayo baadaye inaweza kukusaidia kupata hata mikopo na kukopesheka na kuaminika na taasisi za kifedha. Na ukiweka hizo pesa mbali na wewe zitakupunguzia vishawishi. Hata kwa mfano unapata tatizo, unawaza mpaka nikajaze fomu UTT, waniambie nisubiri siku 3, wanipe pesa zangu. Unakuta sasa hii shida yako kwamba haikuwa ya muhimu sana, imeshaisha. Lakini kama hela zilikuwa ndani ungekuwa umeshachukua na umeshatumia. Kwa hiyo jitahidi sana unapoweka akiba yako kila mwezi iondoe katika mikono yako na ukaribu wa mikono yako, ikae mbali na wewe ili isiwe rahisi kuichukua chukua.
Lakini pia naona akiweka nyumbani pia sinaweza ikatokea hatari pia hata moto, Alafu mtu anaweza akakuwahi, akaiba kale kakibubu.
Moto. Akakuwahi. Akaiba kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni hatari pia.
Ndio.
Kuweka nyumbani ni hatari.
Ndio. Kwa hiyo hizo ndio kanuni ambazo zitatusaidia kuweka akiba. Kuna kanuni nyingine ambayo haiko kitaalamu sana, lakini kwa uzoefu wangu jinsi ambavyo nimekuwa nimeishi, nimeona ni kanuni ambayo ukifuata itakusaidia sana kusevu, yani kuweka kubakiza ziada katika mapato yako. Ni kanuni ya afya. Ukifuata kanuni za kiafya utaepuka magonjwa yale ambayo sio magonjwa ya kipepo au ya nguvu za giza. Kuna magonjwa mengine ni ya kanuni tu za afya. Kwa mfano, kuandaa chakula katika mazingira machafu au kulala kitandani bila kuweka neti. Mbu wanakuja na kung'ata, unaumwa malaria. Utaenda hospitali, utatumia gharama za matibabu. Wakati kumbe vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako ungeweza kuvizuia ukafuata kanuni za afya, ingepunguza gharama za maisha kwako. Tunajua wote kwamba gharama za matibabu ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa kama huzingatii afya yako, unaambiwa usile sukari nyingi, usinywe masoda ya mwingine anakunywa mpaka soda 3 6 kwa siku, wewe unakunywa tu masoda, lakini hujui baadaye utapata madhara ambayo yanaweza akamaliza akiba zako zote ambazo umeweka nyuma kwa muda mrefu na kwa kutumia nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo watu wengi tunahusika.
Ndio. Ndio.
Kwamba usipofuata kanuni za afya utakuwa unajibomolea akiba yako.
Ndio. Unajibomolea akiba yako.
Maana hela zote zitaishia pharmacy.
Yes.
Hela zote zitaishia hospitali.
Ndio.
Halafu baadaye utawekewa masharti magumu ambayo yatakugharimu zaidi na magonjwa sugu yataingia.
Na magonjwa sugu ya muda mrefu. Ndio.
Kwa hiyo kanuni za afya na zenyewe kuzifuata, kumbe na yenyewe ni njia mojawapo ya kuwa na akiba.
Kabisa.
Kwa sababu zile hela ambazo unapeleka hospitali sasa ungeziwekeza.
Ungeziwekeza. Kabisa kabisa.
Hapo nimeelewa vizuri sana.
Ndio.
Lakini naamini pia mtazamaji wetu pia ameelewa.
Ndio.
Lakini mimi nafikiri kwa sababu tunaongea na tunatamani kufanya kama wanawake wa uchaji wanaomcha Mungu.
Ndio.
Unajua kuweka akiba hata Biblia imeandikwa katika kile kitabu cha Mathayo. Kuweka akiba ili ikazae.
Ndio.
Unajua watu wengi sana wamechukua hela, wana hela nyingi, ameziweka nyumbani.
Ameziweka nyumbani. Kama yule aliyechimbia talanta zake.
Ndio hiyo tusome hiyo ya talanta.
Ndio.
Ana hela nyingi amechimbia nyumbani. Kumbe angeziweka kwenye mahali ambako kunatoa riba, kuna zaa, angepata faida kubwa Si ndio?
faida kabisa. Ndio.
Hapa mimi naona tusome andiko hili. Kitabu cha Mathayo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 25 mstari tuanzie wa 14 pale. Tasoma pale. Si unajua sisi ni watu wa Mungu. Tuangalie neno la Mungu anasema pale. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Ndio.
Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
Ndio.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1.
Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Ndiyo.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida na talanta nyingine 5, akazalisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda kufukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Ndiyo.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Ndiyo.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningajipatia iliyo yangu na faida yake. Kwa hiyo kumbe hapa tunajifunza kwamba basi kama mtu anaweka akiba, aweke mahali ambapo atapata faida.
Kabisa. Ambapo kuna zaa.
Inazaa.
Sio kuweka tu hela zimekaa haziongezi thamani.
Haziongezi thamani.
Hiyo ni upotezaji wa
Ni upotezaji wa
akiba zako.
akiba zako.
Nimefundisha hizo kanuni. Sasa nataka nielezee kwa somo letu la leo faida za kuweka akiba. Faida ya kwanza ni kutimiza malengo ya kifedha au maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kutimiza malengo yako kama pale umejiwekea akiba. Lakini kama huna akiba yoyote, hata kama ungeweka malengo ya namna gani, hata kama malengo yalikuwa madogo au makubwa, hutaweza kuyafikia kama haujaweka akiba zako. Kwa hiyo uweze kutimiza malengo ambayo umejiwekea katika maisha yako, lazima uweke akiba. Kwa hiyo faida mojawapo ya kuweka akiba, akiba zako zitakusaidia kuweza kutimiza malengo ambayo umejiwekea maishani. Kwa mfano, kila mtu anatamani kuwa na nyumba nzuri. Kila mtu anatamani watoto wake wasome shule nzuri. Kila mtu anatamani kuendesha gari nzuri. Anatamani kuweka uwekezaji ambao ataacha akiba na urithi kwa ajili yake na watoto wake mpaka wajukuu.
Na kila mtu anatamani kumtumikia Mungu
Na kila mtu anatamani kumtumikia Mungu kwa mali zake kama tulivyoagizwa.
kwa mali zake.
Kwa hiyo ni vizuri sana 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 kujiwekea akiba ili uweze kutimiza yale malengo ambayo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini faida ya pili, itakusaidia kukabiliana na matukio ya ghafla. Katika maisha haya kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo vya ghafla ambavyo hatuvitarajii. Kwa mfano, mtu umeumwa ghafla au umepata msiba ghafla au umepata tatizo ghafla ambalo linakuhitaji pesa nyingi. Sasa kama ulikuwa hauna akiba yako ya mfuko wako, utaaibika, utajikuta usiku kucha unatafuta simu za watu kuomba mikopo.
Tena kweli.
Hiyo itakusumbua, itakuletea msongo wa mawazo. Kama alivyosema mchungaji, yule ndugu yetu alijikuta sasa anapiga kelele, analia kwa uchungu. Kumbe uchungu ule ulikuwa tu sio kwa sababu ya msiba, lakini alikuwa anaona anaaibika.
Mwanaume analia, anagaragara, hakuweka akiba.
Analia na garagara. Kumbe hakuweka akiba.
Lakini pia itakugombanisha na watu.
Itakugombanisha na watu. Kwa sababu sasa utaanza kulaumu watu hawajakusaidia, unaanza kuweka matarajio sana kwa watu kuliko ungejiwekea akiba zako mwenyewe. Msaada wa watu uje tu kuongeza pale ambapo umeweka, lakini usitegemee asilimia 100% kutaka misaada kutoka kwa watu. Faida nyingine ya tatu, akiba zitakusaidia kuwahi fursa. Unajua fursa huwa zinatokea lakini haziko kwenye ratiba. Inatokea ghafla. Fursa imetokea, mtu ana shida zake, anauza nyumba yake au kiwanja chake, na wewe ulikuwa unahitaji nyumba kwenye malengo yako. Lakini kwa sababu una akiba, utaiwahi ile fursa. Lakini sasa kama una akiba, watakuwahi wenzako ambao waliweka akiba, wataiwahi ile fursa, utaikosa. Utasema niende benki mpaka uanze kuprocess mikopo, uje uirudi kwenye ile Kuifuata ile fursa, unakuta wenzako wameshaiwahi. Lakini ungekuwa umejiwekea akiba sehemu ambazo unaweza ukatoa hela kwa muda mfupi, unachukua akiba yako haraka haraka kwenye kikoba chako au kwenye sakosi yako au kwenye UTT yako, siku chache tu umepewa pesa zako, unaiwahi hiyo fursa. Kwa hiyo ukiwa na akiba itakuwa rahisi kwako kuwahi fursa ambazo zinajitokeza wakati wowote.
Hata fursa za biashara.
Hata fursa za biashara. Au kitu chochote fursa kimetokea itakusaidia sana kuiwahi. Ya, faida nyingine, akiba zako zinakuwezesha kuandaa kesho yako vema, yaani kuandaa ustaafu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa una akiba zako unakuwa unafanya maandalizi ya uzee wako. Binadamu tunazeeka, nguvu zetu za ujana zinaisha. Sasa kama wewe umefanya kazi muda mrefu, huna akiba yoyote, utajikuta unafanya kazi unafika miaka 60, unaanza tena urudi kwa mwajiri unasema naomba mkataba. Mimi kuna watu nawafahamu walikuwa wanafanya kazi manesi au madaktari, wengine walimu. Amefanya kazi miaka 60 imeisha.
Mtu anaomba mkataba, Muda kama urudi
anarudi tena. kibabu tena, anarudi tena anaomba mkataba tena mwingine wa miaka 5. Unajiuliza huyu baba atapumzika lini? Sasa amefanya kazi miaka yote mpaka amefikisha 60. Ina maana hakuwekeza chochote ambacho kitamsaidia wakati wa uzee. Ina maana huyu mtu inatupa picha kwamba alikuwa anatumia chochote anachopata. Alikuwa habakizi. Na alikuwa haweki akiba zake. Kumbe inatakiwa tujiandae. Uwe ni mkulima, uwe ni mfanyakazi, uwe ni mfanyabiashara, uzee unakuja. Itafika wakati ambapo huwezi kukimbizana tena na pesa. Itafika wakati ambapo unatakiwa sasa ukae ule kivulini. Kama Waswahili wanavyosema, ulichuma wakati wa ujana, sasa wakati wa kupumzika wa kula sio wakati tena wa kukimbizana na shilingi. Kwa hiyo inatakiwa uwe umeweka, kama ulikuwa umeweka akiba, itakusaidia sasa, utakuwa umeshajiandaa, utakuwa na uzee mwema, utakuwa na uzee usiokuwa na lawama. Kuna wastaafu wengine ambao wao sasa wakishastaafu wanaanza kutegemea watoto. Wanaenda kinyume na maandiko. Neno la Mungu linasema kwamba sisi wazazi ndio tuwarithishe mpaka wajukuu. Watoto wakutunze kwa upendo, lakini sio kwa sababu umekuwa mhitaji kupita kawaida. Hiyo inaleta huzuni na utajikuta mwisho wa siku unawalaani watoto wako kwamba hawakusaidii, lakini kumbe na wenyewe wanapambana bado na familia zao hazijasimama vizuri. Kwa hiyo unakuwa umejiandalia mwenyewe, umejiandalia vizuri uzee wako. Na ili uweze kuandaa vizuri uzee wako, lazima uweke mkakati. Mimi sasa hivi na miaka 30 au na miaka 20. Je, mpango wangu ni kufanya kazi mpaka miaka mingapi? Unaweza kujiwekea labda mimi nataka nifanye kazi mpaka miaka 50. Baada ya hapo ni staafu. Natakiwa nifanye nini? Kumbe unatakiwa ujibane pale unapopata mshahara, uwekeze zile pesa zako ili wakati wa uzee zikusaidie kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini faida nyingine ya kuweka akiba inakupa uwezo wa kuwekeza kwenye miradi mbalimbali. Ukiwa na akiba zako unaweza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Yako maeneo mengi ya uwekezaji ambayo tutaeleza zaidi huko mbele kwa kina. Lakini unaweza ukaweka UTT, ukaweka kwenye hati fungani au ukaweka kwenye hisa.
Hati fungani.
Hati fungani.
Utatueleza.
Nitawaeleza vizuri. Hati fungani au unaweza ukaweka pesa zako kwenye ardhi. Ukawekeza kwenye ardhi, ukanunua viwanja au ukajenga nyumba za kupangisha. Baadaye hiyo uwekezaji wako huo utakusaidia hata wakati wa uzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akiba inakupa uwezo na nguvu ya kuwekeza. Usione watu ambao wanawekeza ukafikiri kwamba wao wanatoa wapi. Wengine wanaweka tu akiba zao, zinajikusanya zinakuwa nyingi, zinazaa faida, baadaye wanawekeza kwenye mawekezaji mbalimbali. Lakini pia faida nyingine ya kuweka akiba, utaongezeka, utakuwa kiuchumi. Kuna raha sana kwa binadamu kuona unaongezeka kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Usiishi maisha ambayo uliishi miaka 10 iliyopita. Kila binadamu anatamani kuongezeka. Hata neno la Mungu linasema utakapoongezeka katika ng'ombe wako, utakapoongezeka katika wanyama na mazao yako, na fedha zako zitakapoongezeka. Kwa Mungu naye anatuanzia kuongezeka. Na binadamu yoyote anatamani kuongezeka. Lakini ili uweze kuongezeka, lazima uwe na tabia ya kuweka akiba. Ili uweze maisha yako yaweze kuboreka. Anasema anatuinua hatua kwenda hatua nyingine. Imani kwenda imani nyingine. Na huwezi kuinuka kama huna tabia ya kuweka akiba.
Lazima uwe na tabia ya kujiwekea akiba ili uweze kuendelea na kukua. Lakini faida nyingine, itakusaidia kuepukana na gharama za mikopo hatarishi. Mtu ukiwa na akiba zako huwezi kukurupuka kwenda kukopa mikopo ya kausha damu. Wanaoenda kwenye kausha damu ni kwamba hawana kitu ndani na mpata msiba.
Hivi ukisema mikopo ya kausha damu unataka kusemaje?
Ni ile mikopo ambayo inatozwa riba kubwa kinyume na sera za nchi na mwongozo wa Benki Kuu ya Tanzania. Ni watu ambao wanajua kuna watu watakutwa na shida kubwa sana ambayo watajikuta kwa vyote vile atakopa na wanakuwekea masharti magumu sana ya unaweza akachukua na rehani ya vitu vyako vya ndani ambavyo watakuja kuvichukua. Kwa hiyo wewe kwa sababu una shida kubwa sana na huko mtaani sasa, kwa sababu huna akiba, hauaminiki hata na rafiki zako, hata ndugu zako, hakuna hata ndugu anaweza kukusaidia katika shida yako, kukupa labda mkopo nafuu. Utalazimika sasa kwenda kwenye ile mikopo ya kausha damu. Ukishaingia huko sasa ndio unakwenda kudidimia kabisa, kwa sababu kausha damu
Umechekesha kausha damu, kausha damu.
Kausha damu unajikuta sasa
Maana yake kausha damu ya kausha mpaka uhai.
na kausha uhai, Uhai wote unaisha.
Na huo ni mkopo.
Na huo ni mkopo. Sasa unajikuta sasa badala ya kupunguza shida ulionayo, unaenda unaongeza tena shida juu ya shida. Unakuwa sasa mtu wa utumwa wa madeni, magonjwa na mastress na kuanza kukimbia mtaa.
magonjwa
Kwa hiyo ukiwa na tabia kujiwekea akiba, shida ndogo ndogo utazitatua mwenyewe, hautakimbia kwenye mikopo hatarishi. Lakini pia kuweka akiba kuna kutengenezea tabia ya nidhamu. Nidhamu ya matumizi mazuri ya pesa. Kwa ukiwa una tayari unaanza kuweka akiba, obvious na hii tabia yako ya kudhibiti matumizi utakuwa nayo. Kwa ukiwa na matumizi mazuri ya pesa, kwa vyovyote vile utakuwa kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo kuweka akiba ni tabia nzuri na ni daraja zuri sana la kufanikiwa. Lakini faida nyingine ya kuweka akiba ni utulivu wa akili. Unaepukana na msongo wa mawazo. Utaepukana na msongo wa mawazo pindi unapopata matatizo ya ghafla, iwe magonjwa kwako au kwa watoto, au misiba, au umepunguzwa kazi. Kuna miaka sisi huko nyuma benki walikuwa wanapunguza kazi. Unakuta taasisi inaona kwamba faida katika uzalishaji ni ndogo, wafanyakazi ni wengi. Kwa hiyo wanasema kwamba tunawapunguza wafanyakazi kwa sababu sasa tunaona hatuwezi kuwalipa. Sasa wewe umepunguzwa pale ghafla, alafu huna akiba yoyote ambayo itakusaidia kuishi hata mwaka mmoja mbele. Lazima utaumwa pressure.
Yaani mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa nafanya kazi benki.
Ndio. Ndio.
Wakasema hivi retrenchment. Si ndio hiyo?
Ndio retrenchment.
Walivyosema retrenchment tulitangaziwa na meneja, alafu akatutangazia sasa mkurugenzi wa benki kwamba kutakuwa na retrenchment mwaka kesho.
Ndio. Ndio.
Watu tulianza kuugua ule mwaka. Tunataka hata kwenda kumwabudu boss ili aweze kupunguza. Ilikuwa tunaona kama ni mwisho wa dunia Yaani mtu anaona kama sasa dunia inaisha.
kabisa. Na wengi walikufa.
Na wengi walikufa.
Walikufa kwa mawazo.
Kwa mawazo. Hicho kipindi ilikuwa ni Benki ya Taifa ya Biashara, NBC.
NBC. Ndio.
Na ilikuwa ni shirika la kwanza kufanya retrenchment. Watu walikufa, watu waliugua. Unaona kama dunia inaisha.
Imeisha.
Ni nini?
Ulitegemea sana kazi, ukuweka uwekezaji wowote na ukuwa na plan B ya maisha yako.
Ya maisha yako.
Kwa hiyo uliweka kama ajira ndio ameshikilia maisha yako. Ni kitu cha hatari sana.
Ameshikilia maisha yako. Hata hiyo retirement tunayotaka kusema.
Ndio.
Hata kuna watu ambao wana retire.
Ndio.
Lakini anakufa mapema sana.
Ndio.
Kinachomuua hana akiba, hakuweka mpango wowote, wala uwekezaji wowote, alitumia kila kitu anachopata, mshahara wake anapata.
hana uwekezaji wowote,
Kwa hiyo maisha yake ni mapresha, ni masukari, yani ni mnyonge, ni mtu wa kulala.
Wastaafu wengi wanakufa kabla ya wakati kwa sababu hawakuwa na tabia ya kuweka akiba na kuwekeza. Kumbe kwa maisha yako watu ambao amefanya kazi, mtakuta amefanya mtu kazi miaka 30. Kumbe angekuwa ameweka akiba kidogo kidogo na zile akiba ameziwekeza zingeweza kumsaidia wakati wa uzee. Lakini nafikia sehemu mtu amestaafu kazi, hata nyumba ya kuishi hajajenga. Anajikuta tena anaenda kuchukua yale mafao aliyopewa ndio aanze kujengea nyumba. Sasa hiyo inakuwa ni hatari sana
Unajua mtu akichukua mafao akajengea nyumba, unajua kujenga nyumba ni kaburi la hela.
Kabisa.
Una habari kwamba Ukichukua hela ukajenga kwenye nyumba ya kuishi ni kaburi la Hazitatoka Na wala hazitarudi kabisa.
nyumba ya kuishi najua kabisa. Ni kaburi la hela. Hazitarudi. Ndio.
Sasa unakuta mstaafu anachukua zile hela ambazo wamempa kama pension ambazo zingemsaidia kuishi anaenda kujengea nyumba, anapeleka kwenye kaburi la hela.
kila mwezi, Kabisa.
Kwa hiyo maisha yake yanakuwa mbele hayasomi
yanakuwa magumu, kabisa. Na ndio maana sasa hivi tunawafundisha sana wastaafu kubadilisha mfumo. Yaani akipewa mafao yake hata kama hana nyumba, hatumshauri kujenga nyumba. Tunamshauri kuwekeza kwenye hati fungani au UTT. Huko watamlipa faida ya kila mwezi ambayo itamwezesha kuishi. Kama hukufanikiwa kujenga mpaka miaka 60, ni bora uishi kwa hiyo hela ambayo unalipwa kila mwezi kuliko kuichukua hiyo hela ya mafao kwenda kuichimbia kwenye matofali, kwa sababu huwezi kula matofali.
Mimi niliwahi kumsikia mhubiri mmoja, nikasema jamani, huyu mhubiri, akasema sijui ni mhubiri au ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu, hao walimu wa maujasiriamali, sio mhubiri, ni mwalimu wa maujasiriamali.
Ndio.
Akasema wewe una miaka 60 halafu au 70, halafu unachukua hela unaenda kujenga nyumba, hiyo nyumba ni kaburi lako au ni nini?
ndio, ndio, Kabisa. Unazika. Kwa sababu huwezi kula nyumba. Kumbe ukiwa mzee unahitaji cash flow, unahitaji hela ziwe zinaingia kila mwezi.
Alipoongea yule mtu alikuwa ni hao walimu wa maujasiriamali, nikasikia moyo wangu umepasuka kwamba kumbe nikifikisha miaka kadhaa nikianza kwenda kujenga nyumba ni kaburi
ndio, Ni kaburi kabisa. Kwa hiyo natakiwa uwe umeshajiandaa huko nyuma, umejenga nyumba yako. Lakini uzeeni sio wakati wa kujenga nyumba, ni wakati wa kutumia kile ambacho ulishaweka akiba. Unaweza kujenga nyumba, lakini nyumba ya uwekezaji, nyumba ambayo inazaa faida. Kwa mfano umejenga nyumba ya kupangisha, ile hela inakuingizia, ile nyumba inakuingizia pesa. Huo ni uwekezaji mzuri. Kwa hiyo unatakiwa uwekeze kwenye kitu ambacho kinazaa. Usiweke pesa yako, akiba yako kwenye kitu ambacho hakizai. Faida nyingine ya kuweka akiba, inakujengea tabia ya kujitegemea.
Tabia ya kujitegemea.
Tabia ya kujitegemea. Ukiwa na akiba utakuwa ni mtu ambaye unajitegemea na unachukua majukumu yanayokuhusu ya familia yako.
Ndio.
Unakuwa sio mtu ambaye ni tegemezi, sio mtu ambaye unategemea misaada kutoka kwa watu wengine. Hili limekuwa tatizo sana kwenye familia. Unakuta watu mmezaliwa kwenye familia moja na watu wote mlipata nafasi sawa na wazazi wenu ya kusoma, lakini unakuta mtu mwingine yeye akazembea labda katika kusoma au kufanya bidii katika kutafuta maisha. Anajikuta sasa yeye anataka ndugu zake ndio wamsaidie, na sio tu kutaka, analazimisha. Na sio tu kulazimisha, anaweka mpaka chuki, anajenga chuki kwamba Hawamsaidii, hawa watu ni wabaya.
hawamsaidii.
Lakini hapana, Mungu ametoa fursa na bahati kwa watu wote sawasawa. Sisi watu wote tumepewa masaa 24 ya kufanya kazi. Kwa Mungu hana upendeleo. Fanya kazi yako kwa bidii, tafuta hela kwa bidii, usiweke matarajio makubwa sana kwa watu. Na hata Waswahili wanasema mtegemea cha ndugu Hufa maskini.
hufa maskini.
Kwa hiyo usiweke mategemeo sana, unaweka mategemeo kwenye mkoba au mfuko wa mwenzako. Wakati na yeye ana mahitaji yake, ana familia yake, ana watoto wake. Atakusaidia tu kwa upendo kama akiridhia kufanya hivyo, lakini haumlazimishi wewe kukusaidia wewe. Kwa kila mtu anatakiwa ajijengee tabia ya kuweka akiba ili aweze kujitegemea yeye na familia yake, lakini aweze kumudu gharama za maisha yake mwenyewe bila kutegemea watu wengine. Maana hii ya kutegemea watu itakuingiza kwenye migogoro na magomvi na chuki na watu. Utamchukia kila mtu. Iwe nyumbani kwenu, iwe kanisani, utasema hawanisaidii. Akusaidie, kwani msaada ni lazima? Msaada au sadaka sio lazima, mtu anatoa kama alivyokusudia moyoni mwake. Sasa wewe ukitaka watu walazimike kukupa wewe kwa sababu wewe mwenyewe umezembea, utajikuta kila mtu ni adui yako. Kwa hiyo hii tabia ya kuweka akiba itakufanya kuwa una uhuru wa kipesa, utakuwa na uhuru wa maisha yako, uhuru wa kifikra, uhuru wa kujitegemea mwenyewe na kuendesha mambo yako. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana kuwa nacho binafsi kama akiba. Lakini pia akiba itakusaidia kusaidia jamii na watu wanaokuzunguka na wahitaji. Tunaona katika neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 31:20 Inasema kwamba mke mwema huwakunjulia watu mikono yake wahitaji.
Hapo ngoja tusome.
Tulisome Mithali 31 mstari wa 20.
Mithali sura ya 31 mstari wa 20 pale.
Mstari wa 20.
Nitasoma pale kitabu Mithali sura ya 31 mstari wa 20, nasoma pale. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Yaani ukiwa mtu ambaye unaweka faida na kuwekeza utapata faida. Kwa sababu neno la Mungu linasema anayemsaidia maskini anamkopesha Mungu. Ukimkopesha Mungu atakulipa. Na Mungu akikulipa anakulipa vizuri. Kwa hiyo sasa ukiwa mtu ambaye una shughuli zako unajiwekea akiba, itakuwa rahisi hata kusaidia yatima, wajane, maskini, sawa sawa na agizo la neno la Mungu. Lakini kama huna akiba yoyote, wewe mwenyewe umeshindwa kujimudu, huwezi kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo zipo baraka zinazotokana na kusaidia maskini ambazo Mungu ameahidi kwamba ukisaidia maskini unamkopesha yeye. Na ukimkopesha Mungu, Mungu atakulipa. Na Mungu akikulipa anakulipa vizuri. Na akikulipa vizuri utafanikiwa vizuri kwenye uchumi wako, kipato chako kitaongezeka. Kwa hiyo ni vizuri sana kutoa misaada kwa watu wengine ili kipato chako kiweze kuongezeka, lakini ili uweze kutimiza maagizo ya neno la Mungu ambayo yanatuagiza kuwasaidia wengine. Na neno la Mungu linasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa na kusukasuka. Kwa leo nadhani nimezungumza vizuri sana kuhusu faida. Wakati mwingine nitakuelezea mifumo sahihi ya kuweka akiba zako ili ziweze kuzaa. Iko mifumo sahihi ya kuweka pesa zako ili ziweze kuzaa. Tazielezea hiyo mifumo ikiwepo vikoba, sakosi, UTT, hati fungani, hisa, uwekezaji katika real estate yani ardhi, na uwekezaji mwingine mwingi nitauelezea ambao ni salama lakini unaweza kuongeza kipato chako. Nitaelezea vizuri hiyo mifumo na jinsi gani ya kuunda hiyo mifumo, jinsi gani ya kujiunga kwenye hiyo mifumo. Tutaendelea kuelimishana ili tuweze kupeana maarifa. Mungu awabariki sana. Karibu mama mchungaji.
Naamini umepata kitu, lakini nilikuwa nataka niongeze kitu pale mtaalamu wetu.
Ndio.
Unajua hapa tunapoongea kuhusu akiba, kuna watu wanafikiri, hasa mimi naongea na wanawake, kuna watu wanafikiri mtu aweke akiba ni lazima awe na kipato kikubwa.
Ndio.
Wanafikiri mtu awe nazo ndio ataweka akiba. Lakini ni vizuri ni kukumbushe mpendwa mtazamaji kwamba hata katika kutoa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 16 mstari wa 17, anasema kila mtu atoe kwa kadiri alivyobarikiwa na Bwana ama alivyopewa na Mungu. Kwa hiyo hata akiba utaweka kwa kadiri ya kipato chako.
Ndio.
Kama kipato chako ni kikubwa utaweka akiba kubwa.
Ndio.
Kama kipato chako ni kidogo utaweka akiba ndogo.
Ndio.
Kulingana na kipato chako.
Ndio.
Lakini usikose kuweka akiba.
Ndio.
Hakuna mwanadamu ambaye hana shida. Wanadamu wote tuna shida.
Ndio.
Wanadamu wote tuna mambo ya matumizi.
Ndio.
Na unajua pesa zinapoongezeka walaji wanaongezeka.
Ndio.
Na matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu ana pesa nyingi, lakini huyo mtu mwenye pesa nyingi na yeye wigo wake wa matumizi umepanuka kulingana na kiwango kile cha baraka alizonazo.
Ni kweli.
Kwa hiyo napenda pia hapa tusome andiko hili la kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ya 22 pale.
Ndio.
Tasoma mstari wa 14.
Ndio.
Nasema, basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma. Anasema katika shida yangu. Kwa hiyo mtu hata akiwa na shida, katika shida ile ile ulionayo, katika maisha yale yale ulionayo, katika kipato kile kile ulicho nacho, katika mbano ule ule uliobana, basi unatafuta kaakiba kidogo, unachomoa kaakiba kidogo, unaweka pale. Katika shida. Hakuna siku ambayo mimi nimejifunza katika maisha haya, hakuna siku hela zimetosha.
Kweli kabisa.
Najua kuna mfanyabiashara ukimsikiliza anapoanza biashara anasema mimi nikipata 10,000 taanza kufanya biashara, anapata 10,000. Anasema yani mtaji wangu ukiongezeka laki tafanya vizuri zaidi.
Ni kweli.
Anapata laki. Anasema zikifika milioni, anasema nitafanya vizuri.
Niitwe milionea, anapata milioni. Anasema yani zikifika bilioni, akipata bilioni anasema yani nikijenga ghorofa kama 30. Kwa hiyo hakuna siku ambayo pesa zimewahi kutosha.
Ni kweli.
Pesa huwa hazitoshi na hazitatosha kamwe.
Kweli.
Katika shida yako hiyo hiyo, katika kipato chako hicho hicho ulicho nacho, katika mlengo huo ulionao, hakikisha unaweka akiba ili uachane na hayo mambo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Unajua mtu asiyeweka akiba ni mlalamishi sana.
Sana.
Ana lawama,
Analawama sana. Na maadui wengi.
ana maadui wengi, ana manunguniko.
Kila mtu ni adui yake.
Kila mtu utasikia wenye nazo wamejitenga, hawataki kunisikiliza, wanatudharau.
Wanatudharau.
Lakini wenzako ili wawe nazo waliweka akiba katika kipato kile kile walichonacho.
Ndio.
Kutoka kwenye kile kipato, unaona yule mwenye talanta, yule mwenye talanta 5 akapewa zingine 5. Na yule mwenye talanta 2 akapewa zingine 2. Yule mmoja aliyeenda kufukiwa alinyang'anywa na ile Na ile moja.
Alinyang'anywa hata moja.
Kwa hiyo kumbe usipoweka akiba unanyang'anywa tena kila kitu.
Ndio.
Anasema aliye nacho anaongezwa, asiye nacho ananyang'anywa na kile.
Anaongezwa. Ananyang'anywa kabisa.
Kwa hiyo kumbe kama huna akiba kabisa ujue kwamba utanyang'anywa katika zote.
Ndio.
Na sasa tunapoenda kumalizia kipindi kwa leo, leo hii tulikuwa tunasoma faida za kuweka akiba.
Ndio.
Faida za kuweka akiba. Leo ndo tumekuwa na katika kipindi chetu. Bado nataka niendelee kusisitiza kwamba kuweka akiba kunamhusu kila mtu. Mwanamke, wewe ni msaidizi katika nafasi yako, lazima ujue kuweka akiba. Tumejifunza kwa mwanamke akiba ziko nyingi, nimekwambia. Akiba hata ya chumvi, weka akiba. Maji, weka akiba. Kuni, weka akiba. Tunaona wanawake wa zamani wanaweka akiba mpaka moto.
Mpaka moto.
Wanachemsha mboga, wanaweka akiba. Uwe na kakitu kusudi jambo linagafirika kule kwa mume wako, unakaa akiba fulani ambako kanaweza kusaidia. Hata wakati mwingine watoto unaona wanataka kukwama, unakaa akiba, unamwambia baba ninakaa akiba, nikauze hata kakuku kangu akakaa akiba ambapo itafaa. Lakini bado nataka nisisitize kwako mwanamke, tunaendelea kujifunza somo hili na ninamwamini Mungu kwamba anaenda kujiinulia watu watakaoenda kufanya vizuri miongoni mwetu wanawake. Lakini lazima ukumbuke nafasi yako kwamba wewe ni msaidizi. Kwa hiyo utafanya kwa kiwango cha usaidizi. Halafu utafanya chini ya maongozi ya mme wako kwa sababu wewe ni msaidizi.
Ndiyo.
Na utaendelea kutii mme wako, si ndio?
Ndio.
Na utaendelea kuwa mme wako ni kichwa na mtawala, na utaendelea kufanya kwa manufaa ya mme wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaongea na mwanamke mwenye hekima. Sisi hatuwezi kukubali kuitwa wanawake wapumbavu. Tunaongea na wanawake wenye hekima. Wanawake wapumbavu ndio wana mawazo ya kubomoa. Lakini mwanamke mwenye hekima wakati wote mawazo yake na mipango yake ni kujenga. Hata maamuzi yake yote yanaelekea kwenye kujenga. Kwa hiyo tunaongea na mwanamke mwenye hekima na tunatamani wanawake wote mnaosikia sauti hii ama sauti hizi za leo, wote tuende katika mambo ya kujenga. Ninakushukuru sana katika kipindi hiki ambacho tumekuwa pamoja nasi. Mungu mwema aendelee kukubariki sana. Na sasa kwa kuwa tulianza na maombi na tutamaliza na maombi. Kabla hatujamaliza kwa maombi, naomba nikukumbushe vipindi vyetu vinavyohusu wanawake vinarushwa siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni mpaka saa 12:30 jioni. Usikose kusikiliza. Lakini pia marudio yatakuwa Jumamosi saa 7:30 mchana mpaka saa 8:30 mchana. Karibu sana, usikose kusikiliza mfululizo wa vipindi vyetu. Tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo. Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, umekuwa katikati yetu, umetufundisha, tumepata faida. Naomba maneno haya yakafanyike faida na yakalete mabadiliko katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia. Ninayazingira maneno haya kwa damu ya Yesu Kristo, yakapate kukaa katika mioyo ya watu waliosikia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Nikushukuru sana Mama Shimwela, asante sana kwa jinsi ambavyo umetujuza. Karibu tena.
Asante sana mama mchungaji.
Amina.